ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، فإن أحسن كلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس، أيها المؤمنون، أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى: إن للمتقين مفازا. فإن أعظم ما أمر الله به سبحانه وتوحيده، وهو إفراده سبحانه بالعبادة. والعبادة هي اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة. Hakika jambo kubwa ambalo Allah tabaraka wa taala ameliamrisha katika amri zake zote Allah alizoziamrisha, hakuna amri zaidi ya hiyo, huwa tauhidi, ni kumpwekesha yeye. Hii ndiyo amri kubwa kuliko amri zote ambazo Allah alizitoa kwa viumbe wake. Tauhidu ni kumpwekesha yeye, na maana yake huwa ifraduhu bil ibada. Tauhidi maana yake ni kumpwekesha Allah katika kumwabudu. Maana yake ni kuzihusisha ibada zote kwake yeye, kuto kuipeleka aina yoyote ya ibada kwa mwingine asiyekuwa Allah. Wal ibada, na ibada kama walivyosema ulamauna, ismun jami'un, ismu jami'un ni jina ambalo limekusanya likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yardah, kwa kila kile ambacho Allah anakipenda na anakiridhia, min alaqwali, katika kauli tunazozungumza, wal a'mali, na matendo tunayofanya kila siku, aldhahira wal batina, kauli hizo na matendo hayo yawe ni ya waziwazi, au kauli hizo na matendo hayo yawe ni ya siri, maadamu yanamridhisha Allah, yanampendezesha Allah, basi fahamu hiyo ni ibada. Inakupasa wewe ibada hiyo kumhusishe Allah, yani uifanye kwa ajili ya Allah. Hadha huwa a'zam ma amara Allah bihi, hili ndilo jambo kubwa ambalo Allah alituamrisha ni kumpwekesha yeye katika ibada. Ibada zote kuzielekeza kwake, ibada zote kuzipeleka kwake, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, wa'budu Allah wala tushriku bihi shay'an, muabuduni Allah na wala msimhusishe yoyote katika hizo ibada. Muabuduni Allah na katika hizo ibada msije mkamhusisha mwingine yoyote. Allah yaqul: walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah anasema Tumempeleka katika kila umma, katika kila zama tumempeleka mjumbe ambaye akiwaambia watu wake anibudullah. Kila mtume aliyetumwa katika ardhi hii min Nuhin ila nabina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kazi kubwa ambayo alikuwa akisimamia na amri kubwa ambayo alikuwa akisimamia ni kuamrisha watu wake wamwabudu Allah. Fahadha huwa a'zamu ma amara Allah bihi, na hili ndilo jambo kubwa ambalo Allah tabaraka wa taala ameliamrisha, na kila mmoja wetu atakiwa afahamu hili kwamba hii ni amri ya Allah ya kipekee aliyoamrisha kwa waja wake, na ni kumwabudu yeye tu, yani yale matendo yote na maneno yote ambayo yanamfurahisha Allah, yanampendeza Allah, basi ulifanye kwa ajili yake, usilielekeze kwa mwingine isipokuwa Allah. Ukifanya hivyo itakuwa umeivunja amri hii. Ikiwa moja katika ibada ukaipeleka kwa mwingine asiyekuwa Allah, ukaihusisha kwa mwingine asiyekuwa Allah, tayari umeivunja amri hii, na kuna madhara makubwa yanayopatikana katika kuivunja amri hii kama tukavyoona. Atuambia Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu qala, sema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kama qala Muadh, ya Muadh, kuntu yaqul Muadh kuntu radifa النبي صلى الله عليه وسلم على الحمار، على حمار. Asema nilikuwa mimi nimekaa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya punda. Kuntu radifa النبي sallallahu alaihi wasallam, mimi nilikuwa nyuma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ala himari, juu ya punda. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita ya Muadh, labbaik. Muadh akamuitikilia baada ya kuitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mara tatu, akamwambia atadri ma haqu llahi ala al-ibadi wa ma haqu al-ibadi ala Allah. Muadh, hivi unajua wewe haki ya Allah kwa waja wake na haki ya waja kwa Mola wao? Qal, Muadh akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wenye kujua hilo. Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia haqu llahi ala al-ibad, haki ya Allah kwa waja wake, haki hii lazima aipate, ni haki yake ya msingi kwa viumbe wake, ay yabuduhu wala yushriku bihi shay'a, wamwabudu na wala wasimshirikishe na chochote. Yani yale matendo yote yanayomfurahisha Allah, yanayomridhisha Allah, wayafanye kwa ajili ya Allah, wayaelekeze kwa Allah, wamkusudie Allah katika kusema hayo maneno yenye kumridhisha Allah, katika kufanya hivyo vitendo vyenye kumridhisha Allah, lazima vitu hivyo wavielekeze kwa Allah peke yake, wahdahu la sharika, wamwabudu Allah peke yake. Wa haqu libadi ala Allah, na haki ya msingi ya kiumbe ambayo takiwa aipate kwa Mola wake, alla yuadhiba man la yushriku bihi shay'a, kwamba Allah asimuadhibu, asimtese kwa adhabu yoyote yule ambaye hakumshirikisha na chochote. Hadha huwa a'dhamu ma amara Allah bihi subhanahu, hili ndilo jambo kubwa ambalo Allah ameliamrisha kwetu, ni amri ya kipekee. Amri hii ni amri kubwa kuliko amri zote. Amri hii ni amri ambayo imepelekea kwa idhini ya Allah tabaraka wa taala kusimama kiyama, kuwekwa janna wal nar, pepo na moto, wal hisab. Amri hii a'dhamu ma amara Allah bihi subhanahu wa a'dhamu ma naha anhu, na jambo kubwa na katazo kubwa ambalo Allah alilolikataza katika makatazo yote ambayo Allah aliyokataza, kubwa lao, baba lao, katazo hili wa a'dhamu ma naha anhu ashirk, kumshirikisha Allah. Hili ndiyo katazo kubwa kuliko makatazo yote, na katazo hili yoyote atakayekaidi makatazo mengine yote, ikitokea mwanadamu amekaidi, huyu Allah tabaraka wa taala kuna mawili, inshaa adhabahu, Allah mwenyewe akipenda, akitaka atamuadhib, kumtia adabu, wa inshaa ghafara lah, na mwenyewe Allah akipenda atamsamehe makatazo yote unayojua wewe. Lakini katazo hili halina namna yoyote mbele ya Allah mja anapolikaidi isipokuwa ni hasara na ni kuadhibiwa milele. Ashirku, ushirikina. Ma huwa shirk? Ushirikina ni nini? Ashirku, ushirikina, taswiyatullah, ni kumlinganisha Allah, ni kumweka sawa Allah. Taswiyatullah ni kumweka sawa Allah, kumlinganisha, kumweka daraja sawa, bighairi llah, na kwa mwingine asiyekuwa Allah. Kumlinganisha Allah, kumweka daraja sawa, kwamba Allah na mwingine asiyekuwa Allah daraja zao ni sawa. Vipi inakuwa hivyo? Hakuna yeyote ambaye atathubutu kufanya hivyo, kumlinganisha Allah, kumweka daraja moja Allah na mwingine asiyekuwa Allah. Hakuna anaweza kufanya hivyo, lakini anaweza akafanya kwa matendo yake, fima huwa min khasaisi llah, pale atakapofanya mja tendo ambalo tendo hilo linamhusu Allah, ni ibada yenye kumridhisha Allah na kumpendezesha Allah, atakiwa mja aifanye aielekeze kwa Allah, yeye akaielekeza kwa mwingine asiyekuwa Allah, tayari huyo ameshamweka sawa Allah na huyo ambaye anamfanyia hilo tendo. Hadha huwa shirk, na ni katika dhambi ambalo Allah anachukia, upeo wa kuchukia, anachukia. Hadha huwa shirk, kumweka Allah sawa na mwingine asiyekuwa Allah, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba adhamu dhambi, dhambi kubwa, an taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak. Dhambi kubwa ni kumwekea Allah mshirika na hali ya kuwa yeye ndo kakuumba. Dharni wa man khalaqtu wahida, yeye Allah ndo kakuumba peke yake. Alafu katika malengo ya kukuumba, katika malengo ya kuumba akihusishwa mwingine asiyeumba. Ili jambo Allah tabaraka wa taala hana msamaha nalo ikiwa mtu atakufa nalo kosa hili. Anasema Allah tabaraka wa taala, waabudu llaha wala tushriku bihi shay'a wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah, mwabuduni Allah na wala msimshirikishe na chochote, na Mola wenu ameshapitisha kwamba msiabudu yeyote isipokuwa yeye. Na anasema Allah tabaraka wa taala katika sura Luqman, akituelezea namna ambavyo mzee Luqman akimuhusia mwanawe akimwambia, ya bunayya la tushriku billah, mwanangu, katika wasia naokupa na ukamati katika maisha yako usikubali kukanyaga muwaya ya shirki. La tushriku billah, usimshirikishe Allah. Inna shirka la dhulmun adhim, ushirikina ni dhulma kubwa sana. Ushirikina ni dhulma kubwa mno, dhulma ambayo mja akifa nayo huyo hana msamaha mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lidha hadha huwa a'dhamu ma naha anhu, hili ndilo jambo kubwa ambalo Allah alilolikataza kuwakataza waja wake. Ni jambo ambalo kiumbe akilikaidi hana msamaha, hana msamaha, kama tutakavyoona hapa ambavyo Allah alivyokuwa mkali katika jambo hili, kulikemea vikali mno. Hakuangalia uso wa mtu, hakuangalia cheo cha kiumbe alichokuwa nacho mbele yake. Allah tabaraka wa taala amempasulia wazi, akamwambia juu ya jambo hili. Kwa hiyo ushirikina ni jambo ambalo Allah amelikataza na ni kubwa mno. Fasbaha, wamekuwa baadhi ya Waislamu kuiendea shirki ni kitu cha kawaida mno, ni kitu ambacho katika jamii utamkuta mtu anaswali, anafunga, anafanya kheri mbalimbali, lakini kwenye ushirikina humkosi, kwa sababu ushirikina ni mlango mpana. Unaweza ukamkuta na ushirikina wa aina yoyote, yeye anaishi nao ushirikina huo.
Ni wangapi katika sisi ambao tumeoa na hatukupita kwa waganga? Ni wangapi katika sisi ambao tumeoa, tuna familia, lakini kabla ya kuoa tukaanza kupitia kwenye ushirikina? Ni wangapi ambao wamekwenda kuangalia nyota zao na nyota za wake zao, wanataka kuwaoa? Kaangalie bwana, hivi utaendana naye huyu? Nyota yake na ya kwako zitaendana? Watu wameaminishwa kwamba kuna kitu nyota. Katika dini yetu hakuna kitu hicho. Hizi ni imani za washirikina, imani za watu waovu ambao wenye kumshirikisha Allah, na huyu ni shetani aliyopanda mbegu hii ya kuwaaminisha watu kwamba kuna kitu kinaitwa nyota. Kwa hiyo kila mmoja anahisi kwamba yeye ana nyota. La, Allah ameumba nyota kwa ajili ya mambo matatu: kuipamba mbingu, kuweka kwa ajili ya kuwashambulia mashetani mbinguni, na nyingine zimewekwa kwa ajili ya kuwaongoza wale ambao wanafanya misafara mbalimbali kwenda katika ulimwengu huu, katika ardhi hii, wa baharini na wa bara. Anapokuwa baharini, anamwambia hiyo nyota hiyo usiiache ubavuni mwako, tutafika sehemu fulani. Hiyo nyota hiyo kuwa nayo hivyo hivyo, uiangalie, usiiache, tutafika sehemu fulani. Kazi yake ni hiyo, na hata vile vile bara. Hizi ndizo kazi za nyota, hakuna nyingine zaidi ya hii. Lakini tunamezeshwa imani za kishirikina juu ya imani kwamba eti wewe una nyota. Hivyo basi unakwenda kuangalia nyota yako, hebu niangalie nyota yangu. Aambiwa nyota yako wewe ni ya kondoo, na mke unataka kumuoa nyota yake ni ya simba, kwa hiyo huyu atakutafuna. Sasa tufanyeje? Na mimi nampenda. Siku ya ndoa mbadilishe jina, madhara ya ushirikina. Siku ya ndoa mwanamke anabadilisha jina, badala ya Zainab anaitwa Ruqayya. Kwa hiyo huyu anaoa Ruqayya, haoi Zainab, anakwenda kumchukua mwanamke, anakwenda kuzini kwa sababu ndoa haikusihi. Haya ndiyo maisha ambayo watu wanayepitia basi na kujali. Kwa hiyo shirki ni jambo ambalo Allah amelikataza. Ni wangapi ambao katika biashara zao asilimia kubwa walipitia kwenye ushirikina? Imani ni mbovu, wanaamini zaidi majini, wanaamini zaidi mashetani. Allah akasema siku ya Kiyama, kwa maana ya aya kwamba Allah atawaambia malaika, ahaulai kanu iyakum ya'budukum, hivi hawa ndio walikuwa wakiwaabudu nyinyi malaika hawa, yani binadamu. Qalu subhana, malaika watasema umetakasika Allah, kwa hilo sisi hapana. Bal kanu yaabuduna aljinna, bali hawa walikuwa wakiabudu sana mashetani, wakiwaamini mno. Aktharuhum bihi mu'minun, wengi wao wanawaamini majini hawa, maisha yao wameyafungamanisha na mashetani. Ni wangapi ambao wanapita kwenye ushirikina kwa sababu ya maisha yao, kwa sababu ya biashara zao? Wamesahau ukubwa wa katazo hili la Allah tabaraka wa taala. Katazo hili linapokiukwa lina madhara gani kwa mwanadamu? Katazo hili kiumbe akilikiuka na kuto kumshirikisha Allah, yeye akaingia kwenye shirki kwa namna moja au nyingine, hili linaleta matokeo gani? Barakallahu li wa lakum wa astaghfirullah alazim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه. اللهم صل وسلم على حبيبنا مصطفى نبينا محمد وعلى اله واصحابه اخواني، اما بعد، فيا عباد الله، اوصيكم واوصي نفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. اعظم ما امر الله به سبحانه التوحيد، وهو افراده سبحانه بالعباده، وأعظم ما نهى عنه الشرك، وهو تسوية بالله بغير الله فيما هو من خصائص الله. Zan katika imani, jambo kubwa ambalo Allah aloliamrisha kwa viumbe wake ni kuabudiwa peke yake, ni kuabudiwa peke yake pasi na kushirikisha chochote. Na jambo kubwa ambalo amelikataza ni ushirikina, asishirikishwe na chochote. Ni nani ambaye atapata majanga au matatizo au atapata matokeo mabaya pindipo atakapokaidi katazo hili?
Yule mwenye kukaidi katazo hili la kumshirikisha Allah, yeye akafanya ushirikina kwa namna yoyote ile ambayo sheria inazingatia kwamba hiyo ni shirki, jambo la kwanza ambalo atakalolipata mtu huyu ikiwa ni Muislamu, kharaja min alislam, atakuwa ameshatoka kwenye Uislamu. Katazo hili madhara yake, atakayelikaidi akaingia katika shirki, jambo la kwanza litakalomkuta mtu huyu, muda huo huo yeye anakuwa sio Muislamu tena, sio Muislamu, ametoka katika Uislamu, amekuwa ni mshirikina kama washirikina wengine wenye kuabudu masanamu, wenye kuabudu ng'ombe, wenye kuabudu watu na vingine vyenye kuabudu kinyume na Allah tabaraka wa taala. Anakuwa si Muislamu, na hili ni dhara kubwa mno. Lakini lingine analolipata mtu huyu anayekaidi katazo hili, matendo yake yote ambayo aliyoyatenda yote yanaporomoka, thawabu zote ambazo alizozituma katika kheri ambazo yeye kafanya, huyo hana kitu, thawabu zote zinaondoka. Kama ameabudu miaka 10, miaka 20, aliswali, alifunga, alitoa sadaka, alifanya kheri mbalimbali, huyu hata thawabu moja haibaki, zote zinaporomoka, zote zinaporomoka. Lakini jambo la tatu, ibada ya aina yoyote, chochote atakachokifanya baada ya hapo, Allah hakupokei wala hakukubali, kwa sababu si Muislamu. Na katika masharti ya kukubaliwa ibada, kwanza mtu awe ni Muislamu, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, waman yabtaghi ghayra alislami dina, yeyote mwenye kufuata dini nyingine sio kwa dini ya Uislamu, falan yuqbala minhu, hakuna kitakachokubalika kwake, hakuna kitakachopokelewa kwake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na huyo akhira atakuwa ni katika waliopata hasara. Kwa hili ni tatizo lingine ambalo linamkuta mtu huyu ambaye anakaidi katazo hili, ibada zake anazozifanya Allah hazikubali, hazipokei. Na dhara nyingine na ni kubwa zaidi na ni zito, ikiwa hatatubia ataenda mbele ya Allah katika hali hiyo hiyo ya ushirikina ambao aliofanya wa aina yoyote, hakutubia akaenda mbele ya Allah, basi huyo haingii katika pepo. Na ndugu zangu, katazo hili si kama makatazo mengine. Katazo la watu kujihusisha na matendo ya ushirikina ni katazo la kipekee kabisa, ni katazo la kipekee. Tumsikize Allah tabaraka wa taala anapomweleza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kinaga ubaga kwa lugha yetu ya kisasa, anamwambia mtume wake mwenye cheo, mwenye nafasi, mwenye utukufu mbele ya Allah, lakini Allah hakuangalia utukufu wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuangalia cheo cha mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuangalia daraja aliyokuwa nayo. Allah amesimamia katazo lake hili namna ambavyo lilikuwa ni baya mtu anapokuwa amelitekeleza. Allah anasema katika sura Zumar, anasema walaqad awhayna ilayka wa ila alladhina min qablik. Muhammad, sikiliza mtume wangu. Allah anamwambia mtume wake, walaqad awhayna, na bila shaka tumepeleka wahyi. Walaqad awhayna ilayka, tumeleta wahyi kwako wewe Muhammad, na sio kwako tu, wa ila alladhina min qablika, na hata kwa waliopita kabla yako tumewapelekea hili. Lipi? La in ashrakta, sharti la in ashrakta, ikiwa itatokea siku wewe utafanya ushirikina, utafanya tendo la ushirikina, utafanya jambo la ushirikina, la in ashrakta, jawabu lake ni kwamba la yahbatanna amaluka, lamu tawkid, la yahbatanna, lamu ya mwanzo imeanza, angalia mwisho Allah kama nini na nuni tawkid, la yahbatanna amaluka, wewe matendo yako yote yataporomoka. Hivi ni nani ambaye mwenye cheo kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni nani ambaye ana nafasi kubwa mbele ya Allah kumshinda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Nani mwenye heshima kumshinda mtume huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Lakini Allah akampasulia mtume wake akamwambia, la in ashrakta la yahbatanna amaluk, Ukinishirikisha, ukifanya matendo ya ushirikina, sitokuonea aibu. La yahbatanna amaluk, sitoangalia ibada zako ambazo wewe ulikuwa ukiswali mpaka unavimba miguu, sitoziangalia. La yahbatanna amaluk, matendo yako yataporomoka. Na si kuporomoka tu matendo, wala takunanna minal khasirin, utakuwa ni walioangamia, waliopata hasara. Haya ndiyo madhara ya ushirikina ambao tunauona ni kitu cha kawaida katika maisha yetu. Mtu ni mwepesi kumshirikisha Allah tabaraka wa taala pasi na kuangalia madhara yake. Matendo yote yanaporomoka unayoyafanya, na cha zaidi unalolifanya baada ya hapo Allah halikubali. Walan yuqbala minhu, hakuna kitakachokubalika kwa huyo mtu. Na ikiwa atakufa hajatubia, hajarejea kwa Allah, hajamuomba Allah msamaha, akafa na ushirikina wake, hata kama alifanya sekunde moja katika uhai wake, dakika moja tu, lisali moja tu, kwamba katika uhai wake huyu bwana alifanya ushirikina huo huo, na hujatubia kwa Allah na ukafa nao, hujamwomba Allah msamaha, mtu huyo kwa Allah hana dhamana ya pepo. Allah anasema tabaraka wa taala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi. Allah tabaraka wa taala hako tayari, la yaghfiru, hasamehe ai kwa kushirikisha. Kisha Allah akasema innahu, ifahamike, ieleweke, ijulikane, itangazike ilivyo, man yushrik billah, yule ambaye atakayejihusisha na matendo ya ushirikina akamshirikisha Allah, yeye akaona kwamba ni jambo jepesi. Allah anasemaje? Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah amemuharamishia pepo. Faqad, watu wa lugha wanafahamu, mbele imekuja fi'lu madhi, ni kwamba hiki kitu hakina mjadala. Faqad harrama, haibadiliki. Allah hakika ameshamuharamishia mtu huyo nini? Aljanna, hawezi kupata pepo. Haya ndio madhara ya yule ambaye anakaidi katazo hili. Hili si katazo kama makatazo mengine. Hili katazo kiumbe akilikaidi, hasara yake ni kubwa mno. Allah amemharamishia pepo, hataingia katika pepo. Kisha angalia ili jambo linavyoudhi kwa Allah. Kimazungumzo yetu kama ingetosha, ikiwa mtu ameshaharamishiwa pepo tayari, ni kwamba ataenda wapi? Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah ameshamharamishia pepo. Kama ameharamishia pepo, huyo ataenda wapi? Motoni, sio? Lakini Allah akasema wa ma'awahu nar, wa ma'awahu nar, na huyu makazi yake itakuwa ni motoni. Si tushajua kwamba huyu ameharamishiwa pepo na Allah asema huyu makazi yake ni motoni, lakini bado Allah anazidi kusema wama lidhalimina min ansar, washirikina hawatopata watetezi. Hii ni kuonyesha namna gani hili katazo Allah yuko serious nalo sana. Si katazo la kulichezea katika maisha, si katazo la kulichukulia wepesi kimchezo mchezo, ukawa wewe ushirikina unauchukulia kama vile kitu cha kawaida. Shirki ni mbaya mno. Ndio maana kule Allah akasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, enyi mlioamini mcheni Allah haqqa tuqatih, kwa kumcha. Akasema wala tamutunna illa wa antum muslimun, mjitahidi katika maisha yenu, mjitahidi yasiwapite mauti isipokuwa yawapite yaliyokuwa ni Waislamu. Uende mbele ya Allah aliyekuwa ni Muislamu. Anasema Allah tabaraka wa taala katika hadithi al-Qudus, hadithi ambayo arawi Anas bin Malik, anasema Allah, ya ibna Adam, ya ibna Adam, ewe mwana wa Adamu, ewe mtoto wa Adamu, yani sisi, lau ataitani biqurabi al-ardi khataya, lau kwamba utanijia siku ya Kiyama wewe mwanadamu una madhambi yamejaa ardhi, Una madhambi yamejaa ardhi, madhambi yako ni mengi mno, ardhi yote hii ni madhambi yako. Thumma laqitani, kisha ukakutana mimi, la tushriku bi shay'a, katika hayo madhambi hakuna dhambi la ushirikina hata moja. Una madhambi, ardhi yote umeijaza madhambi yako, makosa yale umekaidi kaidi, makosa. Katika hayo madhambi hakuna la ushirikina hata moja. Allah anasema la ataituka biqurabiha maghfira, mimi nitakupa msamaha kwa kadri ya madhambi yako uliokuwa nayo. La ataituka biqurabiha maghfira, mimi nitakupa msamaha, sitojali ukubwa wa madhambi hayo, nitakusamehe, lakini sharti thumma la tushriku bi, katika hilo dhambi hakuna shirki. Ukitaka wewe usalama mbele ya Allah, kama una matatizo yako, kama una mapungufu yako ya kiimani na ya kidini, pambana usikanyage shirki. Shirki si kitu cha kufanyia mchezo katika maisha yako, itakufungia mlango wa msamaha mbele ya Allah ikiwa utakufa hujatubia. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi al-Qudsi vile vile kwamba Allah atasema kumwambia mmoja kati ya watu wa motoni ambaye ndio amepewa adhabu nyingi sana, adhabu nyonge kapewa. Akaulizwa, unaonaje hapo ulipo na hiyo adhabu ambayo wewe unayoipata hapo, unaonaje kwamba lau utapata vya dunia na vilivyomo ili ujikomboe, utakuwa uko tayari? Uko tayari kujikomboa kwa hali hiyo, kwa kupata dunia na vilivyomo ili ujikomboe utoke motoni? Yule bwana akasema ndiyo, mimi niko tayari, kama nikipata vya dunia na vilivyomo ili nijikomboe, mimi niko tayari. Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah anasema, akamwambia faqad sa'altuka ma huwa ahwa, mbona mimi nilitaka jambo ambalo kwamba kwako ni jepesi mno kulifanya. Nilitaka mimi kwako wewe jambo ambalo kwamba ni jepesi mno kulifanya, min hadha, kuliko hii ambayo hali uliokuwa nayo sasa, kwamba eti unipe dunia na vilivyomo ili ujikomboe. Mimi nilikutaka kwamba wewe alla tushriku bi, usinishirikishe. Mimi nilitaka tu kutoka kwako usinishirikishe. Fa abaita, wewe ukakataa, illa ashirk, isipokuwa wewe ni kufanya ushirikina. Na hii ni ahadi ambayo Allah aliichukua katika mgongo wa baba yetu Adam, wa idh akhadha rabbuka min bani adama min dhuhurihim dhurriyyatahum ashhadahum ala anfusihim alastu rabbikum qalu bala shahidna. Hii ni ahadi ambayo kiumbe ameichukua kwamba hatamshirikisha Allah, lakini anaingia kwenye ushirikina. Zanga katika imani, madhara ya shirki ni makubwa mno. Matendo yako yanaporomoka, unatoka katika Uislamu, unaolifanya halikubaliki, na ukifa hivyo mbele ya Allah huna msamaha. Wama lidhalimina min ansar. Mtume sallallahu alaihi wasallam, imani ahlus wal jamaa, atakwenda kuwaombea watu wa motoni watoke, watu wa motoni watoke, atawaombea kwa Allah, lakini atawaombea Waislamu wenye madhambi yao ambayo yanawapelekea waingie katika moto, lakini hawana ushirikina. Hao ndio ambao Mtume atawaombea. Ama wale ambao wameenda na ushirikina, hao hawana msamaha. Wama lidhalimina min ansar. Zangu katika imani, ashirku, ushirikina, a'zam manaha anhu, ni jambo kubwa ambalo Allah kalikataza. Tuwe makini nalo, chunga sana imani yako. Nimalizie kwa kupeni kisa cha masahaba ikhtisari, kwa kifupi. Hebu tafakari, masahaba wametoka zao Makka, wameenda Madina, hawakwenda kwa hiari yao, wameenda kama wakimbizi. Lakini kwa nini wamekimbia? Kwa sababu ya kulinda imani yao, kwa sababu katika mji wa Makka wanalazimishwa, lazima wafanye ushirikina, lazima wamkufuru Allah. Wakakimbia wakaenda zao Madina, lakini kitendo cha kukimbia, kumbuka, wameacha majumba yao, wameacha majumba yao, wameacha mashamba yao, wameacha mifugo yao, wameacha biashara zao, wameacha kila kilichokuwa chao, wakakimbia zao Madina. Kilichowakimbiza ni kulinda imani yao na mambo ya ushirikina. Walipofika Madina, hali haikutulia, hali haikutulia. Ni kwamba Makuraishi wamepanga kwenda kuwapiga ili warudi kwenye imani yao ya ushirikina. Masahaba wale wakawa wako tayari kuzitoa roho zao, Ili afe mtu aliyekuwa ameichunga imani yake na akajiepusha na ushirikina. Kuna waliokufa hawana mikono, kuna waliokufa vichwa vimetenganishwa na viwiliwili vyao, kuna waliokufa matumbo yamechanwa. Yuko radhi, lakini afe na imani, afe na Uislamu na upinge ushirikina. Mimi na wewe katika mazingira unayoishi, mazingira ya kawaida, kwa hiari yake mtu anajihusisha na matendo ya ushirikina, hajui madhara yake, hajui ubaya wake. Chunga sana katika maisha yako, udhaifu wako wote uliokuwa nao, usikanyage hii dhambi, itakuingiza katika hasara. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana muslimin wa hasharna ma'al abrar. Allahumma inna na'udhu bika min ash-shirk inna shirka dhulmun 'azim. Allahumma ba'id bainana wa baina ash-shirk kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma ighfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana muslimin wa hasharna ma'al abrar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wa lil muslimina wal muslimat al ahya' minhum wal amwat برحمتك يا ارحم الراحمين واقم الصلاه.